Kuanzia mwaka 2017 tulikuwa tukishiriki maonesho haya na effectively tumekuwa tukishiriki sana ndani ya miaka minne ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikiongozwa au imekuwa ikiendelea kufanya majukumu yake chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuwa nikihudhuria na tumekuwa tukiwa na banda kwa miaka hii yote minne, na kila mwaka kuna improvement ambazo tunaziona, lakini kwa mwaka huu kwa kweli niseme kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri zaidi. Moja, vitu vingi vimeenda kidijitali, lakini mwamko wa wananchi kwenye maonesho umekuwa ni mkubwa. Flow ya wananchi kwenye banda letu imekuwa ni kubwa kuliko miaka yote, na maswali mengi yanayoulizwa ambayo mengi tunayapatia majibu yamekuwa ni maswali ambayo kwa kweli ni logical na yanaonyesha jinsi gani wananchi wamejenga uelewa mkubwa juu ya mafuta na gesi. Kwa leo nimetembelea banda hili, lakini nimetembelea na mabanda mengine na nimeona kwamba mwamko mkubwa uko kwenye matumizi ya nishati safi kwa kupikia, na tunafahamu kwamba hii ni ajenda ambayo kinara wake ni mkuu wetu wa nchi kwa Afrika na hata duniani. Kwa hiyo inanipa faraja kwamba sisi watendaji wake tunatekeleza maono yake kwa vitendo na hatumwangushi. Wakati tunafika au tunaanzishwa kitakwimu, ushiriki wa Tanzania hasa kwenye ajira na makampuni ulikuwa chini ya asilimia 55, lakini leo hii tumefikia zaidi ya asilimia 85. Na hii tunaipima vipi? Tunaipima kwa kuangalia makampuni ambayo yamekuwa yakishiriki kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo kwenye kukusanya data kwa ajili ya kuangalia kama kuna uwezekano wa mahali kupatikana mafuta, kwenye uchimbaji wenyewe tumekuwa na drilling campaigns za hivi karibuni. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa na ya kuonekana ilifanyika maeneo ya Bahari Kuu mwaka 2018 ambapo tulichimba kisima kimoja kupitia Equinor, na kwenye ile drilling campaign kwenye crew ambayo ilikuwa kwenye meli ya uchimbaji, kati ya wafanyakazi 150 tulikuwa na wafanyakazi 52 kwa mara ya kwanza. Tulizoea kuona tu wanakuja wenzetu, meli imejaa watumishi ambao wanatoka nje ya nchi, lakini tuliweza kupata watumishi kutoka ndani, na wengi walikuwa wamepata uzoefu kutoka nchi mbalimbali na wengine kutokana na projects ambazo zilifanyika huko nyuma. Lakini sasa hivi tuna drilling campaign ambayo tuko kwenye maandalizi na inaendelea. Tutachimba visima vitatu kule Mtwara kupitia kampuni yetu ya Moren Prom, lakini kwenye ile block au kwenye kile kitalu ushiriki wa Tanzania kwanza kwa kampuni tayari TPDC inashiriki kwa asilimia 40. Kwa maana hiyo TPDC kwenye ile PSA au mkataba ni mshiriki kwa asilimia 40, 60 zimebaki kwa watu wa nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kampuni letu tu la kitaifa tayari limeshawezeshwa na limekuwa na ushiriki mkubwa kwenye hizi shughuli. Lakini hadi sasa tunahakikisha kwamba zile kazi zote ambazo zinaweza zikafanyika na makampuni ya Kitanzania zinatekelezwa na makampuni ya Kitanzania. Na niwaambie tu ukweli kwamba katika kila makampuni 10 ambayo sasa hivi tunayaweka kwenye zile kazi, zaidi ya makampuni 6 yanakuwa ni ya Kitanzania. Ni vita, lakini tunajitahidi kupigana ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika. Lakini hata hivyo, kwenye haya makampuni ambayo yametoka nje, nafasi nyingi ambazo zilikuwa ni za watumishi za hasa za juu za uongozi zilikuwa zinaenda kwa wenzetu wa nje. Lakini kwa leo ninapoongea, ukienda kwenye makampuni kama Pan Africa au hiyo Moren Prom, karibu asilimia 95 ya viongozi wa haya makampuni wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa. Kuna maeneo ambayo kama mwenye kampuni au mmiliki wa kampuni hawezi kuyaachia, lakini tunajitahidi kwamba yale maeneo yote ambayo tuna uwezo wa au kuweka Watanzania wenye uzoefu na uwezo, basi wanapata hizo kazi. Lakini vile vile niipongeze serikali. Kuamka wa serikali kwenye hili umekuwa mkubwa, kwa sababu si rahisi kupata hizi nafasi na kuzitumia kama huna watu au makampuni yenye uwezo wa kutekeleza hayo majukumu. Kwa hiyo kwenye swala la ajira, serikali kama mnafahamu ilifanya juhudi za makusudi kupitia vyuo vyetu vikuu. Kumekuwa sasa na courses mbalimbali ambazo zinahusu oil na gas. Ukienda UDOM, ukija University of Dar es Salaam, DIT na hata baadhi ya vyuo ambavyo ni vya private unakuta kuna bachelor degrees ambazo zinatolewa kwenye oil na gas na hata master degrees. Kwa hiyo wale wanaohitimu sasa inakuwa ni rahisi kuwatumia kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana wanapata ajira kama Watanzania kwenye haya makampuni. Ili gesi iweze kutumika, ikishagunduliwa lazima itolewe chini ya ardhi, ichakatwe, alafu isafirishwe kwenda kwenye maeneo ya matumizi. Sasa sisi kama PURA tunadhibiti shughuli zote za utafutaji mpaka uzalishaji. Baada ya pale sasa inachakatwa kupitia mitambo ambayo tunaita processing plant na kusafirishwa kwa mabomba. Hilo eneo wanaodhibiti ni wenzetu wa EWURA. Kwa upande wa utafutaji, kama nilivyosema, tumeshagundua kiasi cha asilimia cha trillion cubic feet 57.54 na tulishaendeleza kiasi cha trilioni 1.06 ambazo ndio zinatumika tokea 2004 tuanze kuzalisha, lakini tunaendelea kuendeleza. Kwa sasa kuna miradi mikubwa ambayo inakuja hivi karibuni. Kuna mradi wa kuchimba visima vya kutoa gesi zaidi pamoja na vya kuzalisha ambavyo vipo, vitachimba maeneo ya Mnazi Bay, Mtwara, lakini tutachimba kisima cha kuzalisha gesi zaidi eneo la Ntorya huko huko Mtwara, na tunategemea ndani ya muda mfupi tutatoka kwenye uzalishaji wa kawaida kwa siku, kwa sababu kwa siku kwa sasa tunazalisha mpaka milioni standard cubic feet 230, lakini tunategemea kutokana na kupanua hiyo miundombinu na kuongeza uzalishaji tutaongeza kiasi cha milioni mpaka 140 standard cubic feet. Kwa hiyo within a short period of time tunaweza tukafika milioni 400. Matumizi yanaendana na jinsi gani ambavyo miundombinu imejengwa kusambaza. Kwa wenzetu wa TPDC wakidhibitiwa na EWURA wanaendelea kusambaza gesi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba ukuaji au improvement kwenye sekta hii utaendelea na utaendelea kwa kasi.